Katika kuomba utumishi kwenu ni kuhakikisha tunakwenda kushughulika na kero za nyumbani, kwa maana ya kero za wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamekuwa wakiandamwa na hasa wamesalitiwa kipindi hiki, kwa sababu moja ya ahadi walizopewa ni pamoja na kwenda kupunguziwa changamoto wanazokutana nazo kwenye ushuru na kodi, ikiwa ni pamoja na kwenda kutengeneza mazingira sahihi ya ufanyaji wa biashara zao, si ndio? Lakini ndugu zetu hawa wafanyabiashara tunajua changamoto waliokutana nayo. Walikuwa wakilipa kodi kwa maana ya kodi ya pango kiasi cha shilingi 15,000, si ndio? Lakini wakasalitiwa, wakaongezewa kwa zaidi ya asilimia 300, kodi ikapanda mpaka kiasi cha shilingi 50,000. Haya yanayokuta wafanyabiashara, changamoto zake maana inanikuta mimi pia, kwa sababu hapa ni nyumbani kama nilivyosema. Wafanyabiashara wakafunga maduka yao kwa zaidi ya mwezi mzima, na maumivu anayopitia mfanyabiashara maana yake napitia na mimi, hapa ni nyumbani kama nilivyosema. Wakaongezewa kodi hiyo, wakapambana bila mtetezi kwa muda wote, wakawa wakihangaika. Wote tunajua kwamba mlitetewa tofauti na wawakilishi mliokuwa mmewachagua, si ndio? Lakini pamoja na kwamba kodi yenu imeshushwa mpaka 25,000, ni lazima mtambue mnapaswa msifanye makosa kwenye kuchagua, kwa sababu mkikosea kuchagua, niwaambie, kodi ya 25,000 ipo kimahusiano, sio sheria. Mpaka leo sheria inatambua kiasi cha shilingi 50,000. Kwa hiyo hawa ambao leo wanakuja kuwaomba kwa kuwainamia ndio wanataka kuwaweka kwenye mtego ambao mkiwachagua wanakwenda kusimamia kiasi cha shilingi 50,000. Kwa hiyo 25,000 ambayo kwa sababu ya mahusiano tunaanza wote kulia kwa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana wafanyabiashara, pamoja na udogo na tafsiri ya udogo wa jina langu, naombeni mnibebe, naombeni mnibebe, mshike. Mkinitanguliza mbele, tunaweza kuwa hao wakubwa, tunaweza kwenda kuwatumikia. Hizi shida hatujifunzi kwenye kitabu, ni shida ambazo tumeziishi, kwa sababu changamoto zenu ni sehemu ya changamoto zangu. Kwa hiyo leo hii nawaombeni sana mniheshimishe. Mimi ni mdogo wenu, mimi ni mtoto wenu. Kitu pekee napaswa kwenda kuwalipa ni utumishi. Nitakwenda kufanya kazi na majukumu yangu kama mbunge pamoja na baraza la madiwani. Sisi kama NCCR tumesimamisha kata 14. Maana yake tukipata madiwani tunakwenda kuangalia maslahi mapana ya wafanyabiashara. Lakini leo tuna changamoto nyingine tena katika mzunguko wa biashara kwa wafanyabiashara wetu. Changamoto kubwa ambayo wafanyabiashara wanakumbana nayo kila siku, tunasema biashara haziendi, lakini kuna mazingira tukiangalia hizi biashara tumeziua, na wanaoziua hizi biashara ni hawa tunaowatanguliza, kwa sababu tunazo changamoto zinapaswa kuwa zinasemewa tu, lakini kila siku aina ya wabunge tunaochagua ni wale wanajiita wenye majina makubwa ambao wao wanakwenda kuhangaika na changamoto za kitaifa. Lakini mahitaji ya mji wetu ni mengi, na ndio maana tunahitaji mwakilishi wa chini ambaye hizi shida ameziishi. Leo naangalia Mkongo akitaka kuja kufanya biashara anakutana na changamoto nyingi sana. Anasema mimi nikienda Kigoma maana inabidi nisafiri na fedha kwenye briefcase. Hii miji ambayo inatuzunguka kama Kongo na Burundi, wenzetu wamekosa benki za kibiashara zenye mahusiano na Tanzania. Kwa hiyo mimi ndoto yangu nikiwa mbunge, ili kufufua soko ni pamoja na kwenda kuishauri serikali ishawishi benki za kibiashara kati ya mji wetu wa Kigoma na Kongo, ili tuweze kufungua matawi Kongo, ambapo tuweze kuchochea zaidi kupata wageni kutoka Kongo kuja kufanya biashara na sisi watu wa Kigoma. Sasa moja ya jambo ambalo nimepanga nikiwa mbunge wa Kigoma ni kwenda kushirikiana na wabunge wenzangu kuhakikisha tunarejesha soko la Ujirani Mwema. Kuwe na utaratibu ambao Mkongo anaingia kwa kibali maalum, kama ni Mrundi anaingia kwa kibali maalum, anafanya biashara yake kwenye mji wetu, anapita TRA kutoa risiti, na mwisho wa siku tutachochea mzunguko wa biashara kama miaka 92. Na hili linawezekana. Kinachohitajika ni kumchagua mbunge anayekwenda kuangalia maslahi ya Wanakigoma. Sio kila siku tunafurahi unasema oh, mbunge wangu anakwenda kusimamisha shilingi bungeni. Sasa huyu Moga tukimchagua sio shilingi bungeni atasimamisha vipi? Ndugu zangu, tuulizane.
Hii shilingi ambayo inasimamishwa bungeni imekusaidia nini wewe mtu wa Kigoma? Hizi changamoto za Kigoma tunazozisema, lini mmewahi kusikia zikisema? Kila siku mtasikia korosho, kila siku mtasikia pamba. Sisi wote ni watu wa Kigoma. Tunalima korosho hapa? Tuulizane, tunalima korosho? Ninachokiomba kwenu ni utumishi. Shida za jimbo hili siendi kujifunza, ni shida ambazo mimi nimeziishi. Mimi kutoka kwenu ninachokiomba ni sauti. Mnipe nguvu ya kwenda kuyasema, kwa sababu hivi vitu tunavijua, lakini ukisema bila hicho tunachokiomba mbele yenu itakuwa ni sawa na mpiga kelele. Leo hii mimi niende nikaseme nakemea swala la uvuvi sio na kila kitu, tutafukuzwa tu wote. Ninachoomba ni mniheshimishe ili mimi haya nikayaseme.